Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema kura za maoni CCM, mawaziri watano out. Lukuvi, Nyalandu, Profesa Muhongo, Balozi Adadi wa Peta. Wasira atangazwa chini ya ulinzi mkali wa polisi na Ismail Aden Rage, Mfuta Kamba, Mteketa Hoi. Na habari nyingine anasema kamati kuu CHADEMA siri nzito, Mnyika aibuka, waziri wa JK atimkia CHADEMA. Na katika gazeti la Habari Leo, mawaziri wa bunge wa bwagwa CCM, Chikawe, Makala, Malima, Silima, Taabani majimboni, Lubeleje, Dr. Kamala warejesha makali ya kisiasa, mkongwe Muhammad Seif Khatibu aangushwa uzini. Na habari katika picha ni wabunge waliopeta na walioanguka. Na habari nyingine katika picha inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akizungumza na Waziri Mkuu Mizengo Pinda na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam juzi usiku akitokea Australia alikozuru kwa mwaliko rasmi wa kiserikali kutoka kwa gavana mkuu wa nchi hiyo Peter Cosgrove. Katika gazeti la Jambo Leo, kura za maoni CCM wameanguka, wamo mawaziri wabunge maarufu. Na habari nyingine anasema CHADEMA yaanza vikao bila Dr. Slaa na Mahanga amfuata Lowassa CHADEMA. Gazeti la Majira, wakongwe CCM chali, yumo Adam Malima, Pereira Silima, Mfuta Kamba, Mtutura na Kangi Lugola naye apeta asema Magufuli hana mpinzani. Mawaziri wa JK nao nje, Adadi Rajabu, Nyalandu ndani. Habari nyingine anasema Mahanga na hamia CHADEMA ataja sababu zilizomfanya ajiondoe CCM. Mtikila kumshtaki Lowassa na Magufuli, na Kabaka Nyangwine wakanusha tuhuma zao. Gazeti la Nipashe, kura ya maoni CCM mawaziri hoi, pia Ngwilizi, Katibu na Shekifu nje. Ubabe ubabe ni habari pia iliyo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe. Wapiga kura wachoma kura kwa waziri Nagu. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Mahanga amfuata Lowassa CHADEMA, ang'oka na makada 1200, atangaza kurudisha shangingi la uwaziri leo. Vigogo CCM pwa ni habari pia inayopatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Padri atangaza kanisani ushindi wa Kombani batili. Na tukiangalia gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema mnyukano CCM, mawaziri na manaibu mawaziri wa Kikwete wang'ara majimboni, Wasira, Nyalandu, Mwigulu washinda kwa kishindo, Teu, Makala, Malima, Malole hali ni tete, vigogo Zanzibar hoi, Madisi meya waibuka. Na habari nyingine katika picha inaonyesha vigogo waliopeta, walioanguka pamoja na sura mpya. Mtikila msiwapigie kura wagombea wa Ukawa. Nape afunika jimbo la Mtama. Na katika gazeti la Raia Tanzania habari yake kubwa inasema Dr. Slaa asema natishwa, asema familia yake maisha yake sasa yako hatarini, aonya kama ni mapenzi ya Mungu yatimizwe tu. Ni siku kadhaa baada ya kujivua wanachama CHADEMA. Makongoro Nyerere ataka asijitoe katika ulingo wa siasa. Dr. Mahanga amfuata Lowassa, ni waziri wa kwanza wa Kikwete kukimbilia upinzani mapema mwaka huu, nusura CHADEMA wa mdunde. Kishindo kura ya maoni CCM, Chambiri mikononi mwa TAKUKURU, Adadi Rajabu ashinda Muheza, Ole Sendeka abwagwa Simanjiro na Ali Kesi Aishi watetea nafasi zao, Chikawe aanguka na Chingwea. Gazeti la Zanzibar Leo lina habari kubwa inayosema kura za maoni visiki vyang'olewa, wamo Mohamed Seif, Nyanga, Kasim Isa, kwengine uchaguzi warejewa. Hiyo ndio habari kubwa inayopatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mwenyekiti, katibu wakamatwa na karatasi za kura. Tukiangalia gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa inayosema mawaziri wang'ara katika chaguzi za awali za kugombea majimbo. Na habari nyingine inasema DPP awataka Mramba Yona kuilipa serikali bilioni 11.7. Na habari nyingine inasema wawekezaji wa Australia wanyemelea viwanda vya gesi Tanzania. Na katika gazeti la The Guardian, waziri wa mambo ya ndani ni mmoja wa wagombea wa CCM aliyeanguka. Na NEC Tume ya uchaguzi yaahidi kuwalipa mawakala waliosajiliwa. Mazungumzo juu ya tozo za mabasi ya kwama, ofisi ya makamu wa rais yatafuta msaada, wamiliki waandaa mgomo wa mabasi nchi nzima. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema Azam yashinda kombe la Kagame, timu ya tenis yapata mwaliko Kenya, na mkuu wa mkoa wa Morogoro afungua shindano la soka la Airtel Rising Stars. Mtawali atajwa kama kocha mpya wa Malawi. Tukiangalia gazeti la Daily News katika upande ule wa michezo, habari kubwa anasema Azam ni mfalme mpya wa CECAFA. Chacha Bablia watajwa katika ligi ya muungano ya MVP. Arsenal yaifunga Chelsea kwa bao 1-0 ni katika mchezo wa ngao ya jamii. Na habari nyingine inasema Airtel Rising Stars yazinduliwa Morogoro. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, wanaume Azam mabingwa wapya Kagame Cup. Wenger amnyamazisha Mourinho, aiongoza Arsenal kushinda ngao ya jamii. Gazeti la Raia Tanzania, Azam bingwa Kagame, vigogo wa CECAFA nusura wazichape. Arsenal yainyuka Chelsea na Di Maria kufanyiwa vipimo PSG.